Ni mfano wa mfungwa aliotupa jangwani, sehemu pasipokuwa na maji wala chakula. Nadhani unajua vizuri maisha ya jangwani sio maisha mazuri, ni maisha ya mateso na ziki. Kwa nini uruhusu mateso hayo yote yanitokee wakati wewe una uwezo wa kuyazuia?
Brutus, hata mimi sipendi itokee hivyo, ila inabidi iwe hivyo kwa sababu mimi ni mali ya mtu mwingine. Kanioa, kaniheshimisha kwa wazazi wangu, pia hata kwenye jamii inayoishi. Kwa nini ni msaliti kwa mwanaume mwingine?
Najua ni ngumu kwako, ila ukimwacha mwanadamu mwenzio akiteketea kwenye tanuru la moto wakati wewe una uwezo wa kumsaidia, aisee, utaonekana kiumbe cha ajabu sana hapa duniani.
Unaniweka kwenye wakati mgumu sana. Je, ikitokea nikakukubalia kuwa na wewe na ikatokea mume wangu akagundua na kaniacha, utanioa wewe kweli?
Ikitokea kuwa hivyo, basi nitajiona mwanadamu wa kipekee sana hapa duniani, na nitatumia fursa hiyo nikupeleke mbali na dunia hii, na huko nitaishi mimi na wewe, na sitoruhusu kafuru dovu dovu kafuru yoyote kukusogelea Adela wangu. Basi unaonaje kesho tukaonana tukaongea kwa ukaribu zaidi?
Nitakutafuta kesho asubuhi.
Wow, ukifanya hivyo nitafurahi sana. Basi nikutakia usiku mwema, namtuma malaika wangu anilindaye haja ya kulinda kwa usiku wa leo. Uote ndoto nzuri na zenye kupendeza, na uniote mimi Butros.
Una maneno ya kushawishi hadi unaboa bro.
I'm crazy about this girl.
Mlikutana wapi kwanza?